Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, ndugu zangu katika dini, tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuwajalia kuwa miongoni mwa wale ambao wameweka azma ya kwenda hija. Mwenyezi Mungu anatuambia walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilaihi sabil, kwamba ni wajibu kwa mtu kwenda hija kama ambavyo tulivyowahi kuishiria katika darasa zilizopita. Lakini sasa iwe kwamba watu wameshafika Maka na wameshafanya tahallul. Tahallul kwa mujibu wa darasa tuliowahi kuizungumza hapa ni pale haji atakapokuwa sasa yuko huru kutokana na yale kuondokana na mahadhurati al-ihram, yale ambayo yanokatazwa kwa mtu baada ya kwamba ameshahirimia ibada ya hija. Tulisema na shazungumzwa tena kwamba hairuhusiwi mtu kupaka manukato, kunyoa nywele, kukata kucha, kuvaa kitu kilichoshonwa chochote na kadhalika. Sasa baada ya kwamba watu washamaliza ile ibada ya umra, kama mwendelezo tu ile darasa iliyopita, baada ya kwamba wamemaliza watu ibada ya umra, kunahitajika sasa kufanya tahallul. Tahallul ni kuwa huru sasa, umeshajivua katika yale mambo ambayo yaliyokatazwa ya haramu kwa mtu ambaye amekusudia ibada ya hija. Sasa yaumu, tuingie kwenye ile siku ya 8 ambao ni yaumu tarwiya. Kutoka Maka sasa watu wanapanda magari wanakwenda Mina kwa ajili pia mwezi 9 kusimama Arafa. Safari yote ile ni sunna watu kufanya talbia, na talbia nadhani sasa imefahamika kwa wengi, kwa baadhi ya waliokwenda hija na wale ambao ndio mwanzo, nadhani talbia ishafundishwa namna ya kufanya. Labda tufanye kidogo. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hiyo tutakuwa tunafanya tutakuwa tunafanya talbia, na wakati huo watu wameshahirimia labbaika labbaika la hajja. Ushakusudia sasa kwamba unakwenda hija sasa kumaliza baada ya umra, maanake hija yetu ni ya tamattu. Sasa tunakusudia kwamba labbaika la haja, kwa hiyo utapanda magari pale. Wakati huo masharti yale ya ihram yanakuja tena vile vile, kwamba utavaa tu nguo ya kujifunika ambayo ni ihram. Nadhani ishaonyeshwa namna ya kuvaa bila shaka. Kishavaa ile sasa ndio umekuwa ni haramu kabisa kabisa kupaka manukato, kupaka nini, kupaka mafuta na kadhalika. Umeingia tena kwenye mahdhurati. Kwa pale tumepanda magari sasa tunakwenda wapi? Mina. Kutoka Maka mpaka Mina ni kama kiasi cha kilomita 8-9 hivi, kama kilomita 8-9 mpaka 10 hivi, baina ya hapo. Lakini sura itakayokuwepo tu, watu wataendelea kuelezwa tutakapofika kule, ni kwamba msongamano wake ni mkubwa sana Lakini pale jambo sunna kubwa ambalo alikuwa akifanya Mtume ni hiyo labbaika Allahumma labbaika, nimekuitika, nimekuitika Mwenyezi Mungu, nimekuitika. Labbaika la sharika laka labbaik, nimekuitika, huna mshirika, nimekuitika. Innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika laka, hakika sifa zote njema na neema mbalimbali ni zako wewe Mwenyezi Mungu, na ufalme pia ni wako wewe, huna mshirika. Ndio maana hiyo labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Kila kundi utasikia mazungumzo makubwa, sehemu kubwa ni hayo tu. Kila haji utamuona sehemu kubwa anasema maneno hayo. Hao wanasema hivyo na wana... Kwa hiyo ni hali ya namna hiyo. Sasa wakati tunakwenda Mina, hilo ni jambo muhimu sana, ni katika sunna na ni mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tunaambiwa kwamba tuuchunge sana mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika hija pia tuuchunge ule mwenendo wa Mtume kila nukta. Sasa baada ya pale tutafika Mina. Kushafika kule Mina, kuna namna ambayo mtaelekezwa namna ya kuingia katika kufika katika yale mahema. Kila mmoja ana hema ambalo lina namba, Sijui kama ameshafanya renovation, lakini almuradi ni kwamba pale ni jambo la wajibu kukaa pale Mina, na tutalala pale. Baada ya kulala pale, nini kinachohitajika pale? Pale ni ibada mbalimbali, watu wanajikurubisha, unazidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si unajua hija ni fursa ambayo Muislamu anapata kuingia ndani ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba man hajja, yule yote ambaye atakayehiji, walam yarfuth, wala hakuzungumza maneno machafu, hakufanya uchafu, rajaa kayaumin waladatihu ummuhu, kwamba atarejea nyumbani kwake kama siku ambayo amezaliwa na mama yake. Kwa hija, kwa sababu ni fursa kubwa ya mwanadamu kusamehewa madhambi yote aliyoyafanya. Moja ya faida kubwa mtu anayekwenda haji kwenda kuichukua kwa Mola wake ni ghufranu dhunubi, ni kusamehewa madhambi. Na unajua madhambi, dhambi ndio zinazosababisha sisi kukosa rehma ya Mwenyezi Mungu na kukosa nusura ya Mwenyezi Mungu na kukosa taufiki. Shu'umu dhunubi yurithu shu'umu dhunub yurithu alhirmana wa yu'aqibu alkhidhlana. Kumesemwa katika moja ya vitabu kwamba madhambi yale, ubaya wa madhambi ni kwamba unaleta yurithu alhirmana, unasababisha, unaleta kukoseshwa nusura, kukoseshwa taufiki. Ile kusema kwamba sijapata taufiki mimi ya kufanya ibada, sijapata taufiki ya kufanikiwa mambo yangu kadha kadha, basi taufiki hailetwi ikiwa mtu ana madhambi. Lakini wayuqibu alkhidhlana, na pia ile shu'umu dhunubi yuqibu alkhidhlana, ni kwamba inafuatisha, kinachofuatishwa kwa mtu kuwa na madhambi ni kukoseshwa nusura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika moja ya jambo litakalokusababishia kupata taufiki ya Mwenyezi Mungu na kusababishia kupata nusura dhidi ya madhambi mbalimbali, tuliyoyafanya ni hija. Hija ni kifutio cha kila mwaka Mwenyezi Mungu amekiweka Waweza ukasema kwamba aliyekwenda hija amepata fursa kufanyiwa service na Mwenyezi Mungu. Amepata fursa kufanyiwa service na Mwenyezi Mungu. Akirudi hapa ni mpya kama siku aliyozaliwa na mama yake. Kama siku aliyozaliwa na mama yake, maana yake ni nini? Ni kwamba utakuwa huna nukta hata moja katika madhambi uliyoyafanya. Kwa hiyo ina maana unapokwenda hija utaona kwamba gharama utakazozitoa ni kitu kidogo sana. Maanake kama ingekuwa ni kwamba kusamehewa dhambi kwa uzwa, hakuna mtu ambaye angenunua isipokuwa matajiri wakubwa sana, ndivyo sivyo? Lakini hakuuzwi. Mwenyezi Mungu akaweka katika, ni moja ya nguzo katika nguzo za Uislamu, mojawapo inakusababishia kusamehewa dhambi pale tu utakapoitekeleza vizuri kabisa. Na ili uitekeleze vizuri, ni lazima ufuate kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, usikum bitaqwallahi was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum abdun. Yasema abdun habashiyun, kwamba nakuhusieni pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotoa khutba, maswahaba wakaingia mashaka kwa sababu wote walikuwa wanalia kwa ile hutuba ya Mtume. Mmoja akamkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia, kaanna khutbataka khutbatul muwaddi'i ausina ya Rasulullah, mbona kama hutuba yako ni kama hutuba ya mtu anayeaga, tuomba utuhusie we Mtume. Asema usikum bitaqwallah, na kuhusieni sana kumcha Mwenyezi Mungu, wasam'i wattaa, na kusikia na kutii. Tena wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyun, ajapokuwa atakuamrisheni mtu ambaye ni duni, nyinyi kwa macho yenu mnamuona ni duni, lakini ndio kiongozi wenu, ndio huyo abdun habashiyu, mtumwa wa Kihabashi. Maanake hata kama kwa macho yako utamuona anayekuongoza katika hizi ibada za hija ni mtu duni, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi mahujaji mambo mawili, as-sam'u wa taa, kusikiliza na kutii. Na ukisikiliza na kutii ndiyo matokeo, unaweza ukapata matokeo mazuri sana ya kusamehewa madhambi yako. Kwanza wewe uondoke na feelings. Feeling kubwa, ondoka kwamba naenda kutekeleza nguzo ya tano katika nguzo ya Uislamu, nafuata agizo la Mungu. Lakini feeling ya pili baada ya hapo, faida inaenda kuipata huko, narudi kama siku alionizaa mama yangu. Jambo kubwa sana, ndivyo sivyo? Ndio maana pale inakuwa jambo kubwa, maneno makubwa tunayosema pale ni labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Mimi naweza kusema hivyo, kwenda hija ni kama golden chance, ni kama aina fulani ya upendeleo Mungu amekupa ya kwenda kusamehewa madhambi chungu nzima. Basi wewe lazimiana na kufuata utaratibu uliowekwa na viongozi wenu katika hija, ili isije ukakosa nukta na pointi muhimu katika safari yako. Sikwambii kwamba ukikosa hija utakuwa umepoteza hela bure. Utakuwa umekosa chansi ya kusamehewa dhambi. Pesa unaweza ukapata tu, lakini ile chansi ya kubwa ya siku hizi chache sana. Maanake ni kama ziara hija, unaweza ukasema ni kama ziara maalumu na kwenda kusamehewa dhambi, waenda kutengeneza ukaribu bainaka wa baina rabbika, baina ya wewe na nani, na Mola wako, waenda kutengeneza ukaribu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko karibu na wale ambao ni nani? Ni tawabin. Inna Allaha yuhibbu Tawabin, Mwenyezi Mungu anapenda wale ambao ni tawabin. Sasa katika kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu ya wazi wazi na ya haraka haraka, si rahisi rahisi, ni ya haraka haraka. Maana hija waweza ukaizoea ukadhani ni kitu rahisi. Mazoea ndio nukta yangu pale Mina, mwaweza mkageuza ikawa ni kijiwe cha story, haswa kama mnajuana ndio hatari zaidi, maana mtakuwa mnakumbushana mambo haya mlioyaacha huko, eh? Na kule waweza kukutana na mtu ambaye umesoma naye zamani, ikawa story yako ni stori zenu za shule tu, mwachekeshana habari zenu za shule na nini na nini na nini. Pale Mina kubwa zaidi ni kufuata hivyo. Ndio maana uongozi unaweka utaratibu maalumu pale. Kila wakati watu pale wanapewa wadhi. Wanapewa wadhi ili kukumbushwa tu kwamba hupo katika mahala ambapo ni pa maskhara, ni pa mahala ambapo ni pazuri. Na usije ukaghilibika, umefahamu? Mtu mwingine anaweza akarudia ile nukta nyingi, kuna nukta mimi naiona mara nyingi kule. Zile nyakati ambazo haswa hija inakaribia, pale Maka mmeshakaa pale, mwaweza ukajiona kama wazoefu, mmeingia madukani na nini, haikatazwi katika sheria. Wala junahu alaikum fala junaha alaikum an tabtaghu fadla min rabbikum, hakuna ubaya kuingia madukani ukachukua hiki ukanunua kile ukaenda hivi ukazunguruka huko, hakuna ubaya. Almuradi tu unachunga hija yako, usizungumze maneno machafu na kadhalika na mambo yote, eh? Lakini ile kwenda haram pale ni jambo zuri kwenda haram, lakini kuna watu wanapitiliza mpaka siku ile anakwenda sasa kwenda kufanya ibada ya hija ile yaumu tarwiya, amechoka kweli kweli, eh? Mpaka ile yani kashachoka ile tabu aliojipa mtihani aliojipa mwenyewe kwenda kila siku kukesha haram, kashachoka, hija hajafanya, anatamani hata arudi nyumbani siku ziishe haraka. Ndivyo inavyotokea mara nyingi, eh? Lakini yule ambaye amefanya kwa timing, Sababu ulichokifuata kikubwa ni hija, si ndio? Sasa uwe na timing pamoja na kwenda pale Al-Kaaba kufanya mambo yako, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kadhalika, lakini point uliyokusudia isije ikakukosa, ambayo ni point ya hija pale Mina. Sasa tuko mazingira Mina, tushatoka Maka, tuko mazingira pale Mina. Moja ya mambo yanayohitajika kufanyika sehemu kubwa ni kujikurubisha, hasa kwa kusoma Qur'an. Jikurubishe kwa adhkari, kwa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa namna mbalimbali unavyoweza kumtaja Mwenyezi Mungu. Wengine wanajikurubisha pia kwa kuongeza ilmu, kwa kutwalii sana kusoma, eh? Yote ni katika mambo ya mtu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Mina baada ya kulala pale, kesho yake tutakitakiwa kwenda sasa, ni mwezi 9 huo, tutatakiwa kwenda katika viwanja vya Arafa. Katika viwanja vya Arafa. Pale katika viwanja vya Arafa nao ni sehemu tukufu kubwa. Unalotakiwa kufanya pale katika viwanja vya Arafa ni dua. Vile viwanja ni sehemu kubwa sana, ni dua na kumtaja Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema khairu duai duau Arafa, bora ya dua zote, dua zote unazozifanya. Nasema dua zote bwana, la yasghraq jamii al-afrad, bora ya dua zote dua Arafa ni dua ya nini? Ya Arafa. Pale dua utakayofanya Arafa pale ndio bora ya dua zote. Wa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli, na bora zaidi ya kile ambacho nimekifanya mimi nikiwa Arafa. Mtume anasema sio mimi tu, wan nabiyuna min qabli, na mitume wote kabla yangu.
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haina idadi maalumu, fanya tu ukiwa katika vile viwanja vya Arafa unafanya, ukimaliza omba dua. Sasa Mtume anasema khairu duai dua wa Arafa, bora ya dua zote ni dua ya Arafa. Ubora wake ni nini? Ubora wake uko katika al-ijaba. Kwa katika nini? Al-ijaba, kujibiwa dua. Pale ndio nukta muhimu kweli kweli, ni uwanja ambao kwa haji ana nafasi kubwa sana ya kuitikwa dua. Dua, shida mbalimbali ulizozipata, mitihani mbalimbali uliokuwa katika maisha yako, lakini muombe Mwenyezi Mungu akikurudisha usirudi tena katika yale ambayo umeyafanya, kwa kumwambia Allahumma ghafir li ma salafa min adh-dhunubi wa asimni fima baqiya min al-ajal. Si lazima useme kwa lugha ya Kiarabu, lugha yoyote. Allahumma ghafir li ma salafa min adh-dhunubi, nisamehe Mwenyezi Mungu yale yote yaliyotangulia katika madhambi, wa asimni fima baqiya min al-ajal, na unizuie mimi, unihifadhi na yote yaliyobakia katika umri, kwamba nisije nikafanya maasi aina yoyote. Kwa hiyo jambo gani lahitajika kufanya ukiwa pale Arafa kwa mujibu wa hii kauli ya Mtume Muhammad? Ni dua. Unajua umri wetu mfupi, tuombe husnul khatima. Kipindi kile ni kipindi cha kuomba husnul khatima. Kila anayemtazama hapa kuanzia high table huku mpaka mwisho huko, baada ya miaka 50 wengi tutakuwa tuko kaburini. Eti sijui wenzangu sio mzee Katungunya utakuwepo? Sasa na unajua miaka 50 ukihesabu mliokuwa na miaka 50, si unajua ni juzi tu. Tangu kuifahamu kwamba ni juzi ni kwamba yote uliyofanya utotoni una sehemu kubwa unakumbuka bado. Ndio sivyo? Unakumbuka ulivyokuwa ukikimbizwa ukiwa mtoto, ukifinywa finywa, ukifanywaje, ni dalili kwamba utoto haukuwa mbali sana. Ndivyo sivyo? Sasa kama hivyo ndivyo, tena ile 50 iliyopita au 40 iliyopita ni ndefu kuliko 50 inayokuja. Sasa hivi miaka 10 mchezo mchezo tu. Wewe huwezi kuamini kwamba sasa hivi tumemaliza vipindi vya urais miaka 25. Kimchanganya nani Mzee Mkapa mpaka sasa miaka 25, nusu ya 50. Si juzi tu. Kuonyesha kwamba ukipata hii ibada ya hija basi omba sana husnul khatima. Umri ni mfupi sana. Iwe ni fursa yako ya kumwambia Mwenyezi Mungu husnul khatima ya Rabbi, kwamba nakuomba mwisho mwema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo dua ni hiyo. Alafu uradi aliokuwa akitumia sana Mtume ni huu: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na walillahi alhamdu, kwa hali utakayoiona pale katika mazingira ya Arafa, labda tu mwenyewe wewe una tabu zako, lakini kwa ile hali utakayoiona mazingira ya Arafa utahamasika kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwenyewe utahamasika. Lakini ili Arafa uifaidi vizuri, usiku ule usiende ukakeshe kule wapi? Haram. Yani ule usiku wa yaumu tarwiya, yani mwezi 7 ule na mwezi 6, ni bora upumzike. Sehemu kubwa pumzika kama unaweza kukusanya nguvu pale Arafa, uwe na nashati, uwe na nishati ya kutosha, ili uwe na concentration kubwa ya kuzungumza na Mola wako pale Arafa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba siku ile Arafa Mwenyezi Mungu anasema kuambia malaika wake, undhuru ila ibadi, Atauni sha'than ghabara ashhadukum anni ghafartu lahum, watazameni waja wangu wamenijia hali ya kuwa na mavumbi, nywele zimetimka timka, wana vumbi. Umefahamu? Haina maana sasa hapa ujipake mavumbi au timue nywele katika ile siku ya Tarwiya. Ni kwamba maana yake ni kule kuchoka, kuwa katika hali ya kiibada na kadhalika, kufunikwa na jambo zima la ibada, Kwamba na kushuhudieni na kushuhudishieni kwamba anni ghafartu lahum, inni ghafartu lahum au anni ghafartu, kwamba mimi nishawasamehe, hakika mimi nishawasamehe madhambi yao. Ashhadukum anni ghafartu lahum, na kushuhudieni kwamba nakupeni ushahidi na kushuhudishieni kwamba hakika mimi nimewasamehe. Kauli hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yaonyesha kwamba pale katika viwanja vya Arafa ni senta kubwa ya hija. Unajua hata katika mwili huu, mwili wa mwanadamu, imamu mkubwa ni nani? Ni ubongo. Kwamba ubongo ukisipofanya kazi kila kiungo kitafanya kazi, au kama Mtume alivyosema kwa sayansi ya sasa ni moyo. Ni moyo, manake ndio sehemu kubwa ya intelligence ni sasa hivi ni moyo, anasema kwamba moyo usipofanya kazi, kama vile anasema ala fil jasadi mudgha, zindukeni mna katika kiwiliwili kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kikitengamaa kikakaa vizuri, basi mwili mzima umekaa vizuri. Lakini wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, kikiharibika mwili mzima umeharibika. Basi moyo wa hija ndugu zangu ni Arafa. Moyo wa hija ni Arafa. Pale Arafa usipoteze pointi pale Arafa, sasa ndio moyo wa hija. Kama ilivyo kwamba moyo ukipata shida mwili mzima hauna amani, Basi na pale Arafa, Arafa yako pale ikiharibika ni mtihani mkubwa, na kuonyesha kwamba ndio moyo wa hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alhaju Arafa, alhaju Arafa, hija ni Arafa. Na usijitie uchamungu wa kupita kiasi siku ile Arafa ukawa umefunga. Haitakiwi kufunga kule, umefahamu? Watakaofunga ni wale ambao hawakusimama Arafa katika ule mwezi 9. Basi tunakwenda pamoja eh? Lakini wewe ambaye ni haji pale hufungi, ili upate zaidi, upate nguvu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kikamilifu. Kwa hiyo anayotakiwa Mina na unatakiwa Arafa ni kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukamilifu. Lakini pale sasa tunatoka viwanja vya Arafa, utaona watu wote watakwenda Al-Mash'arul Haram. Wamekubaliana wanawazuoni kwamba Al-Mash'arul Haram ni vile viwanja kule vya Muzdalifa, maeneo yale ya Muzdalifa. Mwenyezi Mungu katika hili anatuambia faidha afadhtum min Arafat fadhkuru llaha inda al-mash'ari al-haram, mkimaliza kutoka, kwamba mtakapotoka pale katika viwanja vya Arafa, ni Arafati kwa jamu, kwa sababu ni eneo kubwa, kila sehemu ni Arafa, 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 Fadhkuru llaha inda al-mash'ari al-haram, mdumu. Fadhkurullah ni amri ala dawam, kwa maanake mdumu, muwe mna mwendelezo wa kumtaja Mwenyezi Mungu inda al-mash'ari al-haram. Abdullah ibn Abbas anasema adhikru iliyokusudiwa hapo ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba pale utakapofika katika viwanja vya Muzdalifa, manake hutaki kuswali, Sehemu yoyote isipokuwa utaswali viwanja vya Muzdalifa. Kwa hiyo pale ni kabla ghurubi shamsi au baada ghurubi shamsi? Baada ghurub, khuruj. Ni baada ghurubi, ni buaida ghurubi shamsi. Jua likishazama tu pale, nadhani kabla kidogo, Kabla kidogo jua lijazama, ili tu kwa ajili ya ile sawa kwamba tunaondoka pale, watu mahujaji mtaondoka viwanja vya Arafa kwenda, lakini baada ghurubi shamsi ndivyo inavyotakiwa, lakini kubaila ghurubi shamsi, kutokana na hali na mazingira na kadhalika, watu wanatoka pale. Aldharuratu tubihu almahdhurat, Wanatoka viwanja vile kwa ajili ya kwenda viwanja vya wapi? Tutazungumzia Muzdalifa, tutatoka Arafa sasa. Si mnaelewa? Tunaelewana kwamba tulitoka Maka pamoja na labaika zetu, tukaenda tukalala wapi? Sasa tumelala Mina, tumeamka, tumesoma Qur'ani zetu pale Mina, tumesikiliza sana mawaidha, Tushatoka pale sasa tumeenda Arafa. Arafa pale tumejikurubisha kwa Mungu mchana wote ule. Sasa magharibi hivi tuondoka, twaenda wapi? Muzdalifa. Twatakiwa tuondokeje? Faidha afadtum min Arafat fadhkuru llaha inda almash'ari alharam, kwamba mkishatoka pale katika viwanja vya Arafa mumtaje Mwenyezi Mungu, tena mumtaje kule kwenye almash'ari alharam. Ndio hapo nasema wanawazuoni wamekhtalifiana, ma huwa dhikrun maqsud fi aya, ni dhikri gani iliyokusudiwa katika aya hiyo? Baadhi yao wakasema dhikri iliyokusudiwa ni swala, kuswali kule lazima kule Muzdalifa uswali magharibi unachanganya na Aisha pamoja, utachanganya magharibi na Aisha kwa pamoja, Usije ukaswali magharibi kivyake na Aisha kivyake, utachanganya magharibi na Aisha. Lakini wengine wakasema muda wa kuwa hakujatajwa swala moja kwa moja, ni hiyo swala na kuendelea kumtaja Mwenyezi Mungu. Ndio maana pale sema kadhikri abaikum, mumtaje Mwenyezi Mungu kama kadhikrikum abaikum, kama vile mnavyowataja wazee wenu, Kama mtu mwenye mapenzi makubwa na baba yake, mara nyingi hata kama baba yake amefariki, sasa baba bwana siku moja kadha, baba bwana nilikaa naye siku moja akaniambia. Hii ni mtu anayempenda sana nani? Baba yake au mama yake. Sasa asema mumtaje Mwenyezi Mungu kama kuwataja kwenu nani? Wazee wenu. Kwa hiyo pale kwenye Mash'arul Haram, nini unachotakiwa kufanya Muzdalifa? Hizo swala. Swala hizo usije ukaacha kuswali. Ukiacha kuswali ni mtihani kwako kwenye hija yako, umefahamu? Lazima pale uswali, halafu ulale kidogo mpaka huko muntasiful lail, usiku mwingi huo watu wataondoka, lakini si mara nyingi ni kubaila alfajiri.
Tushaswali salatu fajr.
Tukishaswali salatul fajr twaondoka sasa pale, lakini pale twaondoka na labaika yetu. Sasa tuondokeni na hiyo labaika pamoja, maana tutoka Muzdalifa sasa twenda wapi? Mina. Twarudi Mina tena, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Basi mvumo utakaosikia wa sauti za mahujaji wote ni huo. Utasikia mvumo wa namna hiyo tu, huku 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 huku, viwanja vyote vile kuanzia Muzdalifa, na ni maandamano makubwa sana. Muhimu ndugu zangu, tutarudia kusema fateni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usikum bissam'i wat-ta'a, na kuhusieni kwa usia alokuhusieni Mtume, as-sam'i wat-ta'a, kusikiliza na kutii, kuwatii viongozi. Wa in ta'ammara alaikum Abdun habashi. Hata kama anayekuongoza wamuona ni mtu duni kwako, we mtii, kwa sababu katika kile kinyang'anyiro kile cha kutoka pale Muzdalifa kuna kiminyano kikubwa kweli kweli. Usipoangalia kama ni mgeni sana kule, hutoweza kujua wenda wapi, unakwenda kwenye hema lako lipi, kwa sababu ni kiminyano, na kila utakayemwambia habari yako hamna anayekujibu hata mmoja. Sasa hamfahamiani. Sasa Mwirani umwambie habari yako, mtaelewana eh? Kwa hiyo pale badala sasa kushughulika concentration, badala ya kuwa kwenye jambo lako la hija, concentration yako itakuwa ni imepotea. Hata kama wajua sana mji wako uliotoka, waijua sana Dar es Salaam, eh? Kule ni kugeni, ukumbuke tu kwamba we ni mgeni na kule kuna wenyeji, na wenyeji wenyewe ndio hawa akina Shekhe Abbas. Huyu Shekhe Abbas, Shekhe Katungunya, Kibabu, sijui na nani hawa, hata kama amefumba macho anaweza kukupeleka popote pale Maka na Madina, eh? Wanaijua vizuri ile mitaa. Hawa ndio wakushika, na kuna bendera maalumu, ile bendera ndio mtakao kuwa unaifuata na labaika yako, eh? Kuna watu wanaleta vitu vya ajabu kule, eh? Watu wanakwenda kule Mina, ye eti anaenda kukaa sehemu mbili hivi barabarani hivi, anaswali raka mbili za kumshukuru Mungu. Utapotea, ucha Mungu wa namna hii haupo. Umefahamu? Wewe fuata utaratibu, eh? Hizo ibada zako ukishajua kwamba umefika mahala pazuri kabisa ambapo sasa umefika kwenye hema lako, hapo ndio mahala. Miongoni mwa sehemu ambazo watu wanapotea sana ni kipindi hiki cha kutoka Muzdalifa kwenda wapi? Hapa mara nyingi watu wanapotea sana. Hata watu wengi waliokufa kipindi kile, Allahumma ghafir lahum warhamhum, ni kile kipindi cha kutoka Muzdalifa kwenda Mina, wale waliokwenda Jamarati kule. Usiende Jamarati. Wakati mwingine mtu anaunganisha tena, anafuatwa na mtu tu wa taasisi nyingine au vipi, kwamba bwana yule rafiki yangu tu tukapiga mawe kabisa tumalize na nini na nini. Mara nyingi wanaume ndio wenye tabu hizo. Tukapiga mawe kabisa. Wakati mwingine hawa viongozi washapata maelekezo ya kiserikali kule kwamba hali iko hivi na hivi na hivi, wewe hujui. Tunakwenda pamoja. Ndio moja ya jambo ambalo liliwakuta watu wengi waliopata ile zahma. Kwa sababu kiongozi ana mawasiliano ya kila wakati, eh? Anajua kwamba hali huko sasa hivi ikoje na watu waje kwa idadi gani na waje hivi na hivi. Sasa wewe ambaye hujui, sasa unaweza ukaenda kule kwa kutana na kizaazaa ambacho hutokiweza. Hapo sasa tuko wapi ndugu zangu?
Mina.
Tuko njiani sasa na labaika zetu, au sio? Tunafika katika mahema yetu Mina. Hapo bila shaka kila mtu amechoka sana, eh? Kile kiminyano cha jana kutoka Arafa pale, kutoka Mina kwenda Arafa, ladha ile ya uchungu kidogo ya hija unaanza kuipata pale. Yale machungu ya hija unaanza kuyapata. Ile tu swala la kugombania magari yale, usije pale ukatukana viongozi, ni hali ambayo ni ya kawaida, umefahamu? Wakati mwingine gari yako ambayo imeandaliwa kukubeba pale kutoka Arafa kwenda Mina, wanaweza kapanda wa Nigeria watupu na hao kuang'oa kazi, umefahamu? Sasa we kama hujui kazi yako utakuwa unatukana tu viongozi, uendelea kuharibu hija yako. Umefahamu? Waweza pia ukaitia taasisi ukaitia ubaya, lakini pale ni kiminyano cha kila taasisi ina tabu zake, na nyinyi mtaona. Sio swala la viongozi tena. Viongozi wanafanya wajibu wao, lakini sasa ule wajibu nao unakuja kuingiliwa na watu wengine. Kwa hiyo pale kwenda Arafa inakuwa mtihani muhimu. Ndio hiyo usikum bisami wataa.
Kuhusieni kusikiliza sana na kutii. We utii tu, usikilize kiongozi anasemaje, ukishasikia tii, hija utaiona raha sana. Lakini ukaleta ujuaji ukasema kwamba kuna hii gari ya Nigeria kwa sababu wamepanda gari yetu na sisi tunapanda ya kwao, wanakwanza anza kukushusha njiani, na wewe ni mgeni. Wale tunatofautiana kidogo eh? Lakini alhamdulillah sasa tumefika tena Mina. Watu pale mara nyingi wanapumzika, anayeweza kufanya ibada zake anaendelea kufanya ibada zake eh? Pale ni sehemu tena, nini kinachotakiwa kufanywa pale? Ni ibada tu, kufanya ibada zako kama vile ulivyokuwa umefanya mara ya kwanza, mpaka itafikia mahala sasa naambiwa sasa watu wa taasisi yetu hii, twendeni tukapige nini jamarati kule kwa ajili ya kupiga mawe kwa utaratibu. Usije ukashangaa pale Muzdalifa ndio sehemu kubwa sana watu wanachukua mawe pale kukusanya kwa ajili na kwa idadi ambayo watu wataendelea kuelekezwa, kwa kujua taasisi zina utaratibu mzuri sana, kwa kujua kwamba watu tumeumbwa na kusahau. Hutuba hizi zimetolewa hivi, lakini pia ukifika kule zitatolewa nyingine kama hizi, kukukumbusha kwamba watakiwa upige mawe mangapi na uchukue mawe mangapi, nguzo gani uanze nayo na kadhalika, na ukae pia eneo gani na hivi na hivi. Yote hayo kwenda jamarati tena tunaondoka na labbaika yetu. Bismillah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Na hao ni kila kundi tunakwenda kule kutupa mawe. Ukishamaliza pale, basi ndio hapo unapata tahallul kama tulivyowahi kuzungumza katika darasa iliyopita. Unapata tena tahallul mabwana, unaweza ukavua zile hiramu, ukanyoa, ukavua hiramu na kadhalika, ala kadri ma taqaddama, kwa kadri ya ala hasbi ma taqaddama. Kwa hiyo kwa ufupi, yapi yanahitajika mtu akiwa katika viwanja vya Mina? Alhamdulillah, kwa mukhtasar, kwa ijaz ala sabili almujiz, ni kwamba ni yaumu tauria. Ni siku ya ngapi tulisema? Samari tutafanya wote pamoja tuliosikiliza, siku ya 8, mwezi 8. Mwezi 8 pale tunaondoka tunakwenda Mina. Mina pale watakiwa tukae siku ngapi pale? Kesho yake tuna Arafa. Basi viwanja vya Arafa pale yanayotakikana ni dua. Bado utaratibu utakuwa unatolewa namna gani ya kufanya. Walillahi alhamdu, kwa upande wa viongozi watakueleza, sisi wajibu wetu ni darasa, kuwapa darasa hizi, lakini viongozi watakupeni kwamba ratiba kule kawaida utakwenda kutembelea wapi na wapi na wapi na wapi. Hao ni wakuu wa taasisi ndio wenye kutupangia kwamba utakwenda wapi na wapi na utaratibu wake utakuwa ni nini. Lakini nirudie kusema ni golden chance umepata, usiondoke katika golden chance hiyo, usiokaahirisha kwenda hija. Umefahamu? Wenzetu wanakwenda kombe la dunia, si tunakwenda wapi? Hija. Wenzetu wanaenda Qatar kwenye kombe la dunia, si tuenda Maka kwa ajili ya hija. Kila mmoja na kitu anachokiona ni muhimu kwake, masio? Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.